Tukiachana na hayo, polisi wanawasaka ndugu wawili waliomuua kaka yao jana usiku kuhusiana na mzozo wa mapenzi huko Seme katika kaunti ya Kisumu. Walioshuhudia wanadai kuwa walitoweka baada ya tukio hilo. Rashid Ronald anaarifu kutoka maeneo ya Kisumu.
Kijiji cha Kojwang katika kaunti ya Kisumu kinaomboleza mmoja wao ambaye ameuawa na nduguze. Baadhi wanatizama kwa mbali kiwiliwili cha Cleophas Omulo. Inadaiwa Omulo alikumbana na kifo chake Jumanne usiku wakati alipokuwa akizuia vita kati ya ndugu zake wawili ambao walikuwa wakizozana kuhusiana na shemeji yao wa kike. Badala yake waliamua kumkata hadi kufa kwa upanga na hatimaye wakatoweka kwa mjibu wa mkewe.
Sasa alitoka eti anaenda kusimamisha ndugu yake kupigana na kijana mwingine hapo. Sasa ndio hakurudi kwa nyumba. Kufika asubuhi nikakuja hapa kwa mlango nikapata tu mlango imefungwa. Ndio nikaenda kwa mama mwingine hapo nikamwambia ambia dada yake eti alitoka usiku na lakini hajarudi.
But they have just been quarreling here and there, just like we can quarrel with you and then we sort out whatever is there. Yeah. So when it has led to death, then I can say it's the climax.
Polisi waliopeleka maiti yake kwa chumba cha kuhifadhia maiti wanawasaka washukiwa.
Tulipata ripoti kwamba mwili umepatikana. Baada kuja tume interrogate, tumepata, tumeelezwa kwamba waligombana usiku na marehemu alikuwa anakuja kama kutawanyisha hawa na akakatwa na panga thrice hapa na hapa.
Bila shaka ni tukio la unyama ambalo limetekelezwa na ndugu. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.